Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi mbalimbali kama ifuatavyo. Tuna miradi inayofadhiliwa na serikali kuu kupitia mkopo wa maboresho ya miji ya kimkakati. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa soko la jiji ambalo linaitwa Job Ndugai City Market. Lakini mradi mwingine ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi Central Business Terminal. Kuna kituo cha malori, kuna eneo la mapumziko na michezo ya watoto Chinangali, barabara ya Kikuyu, Chidachi, Kisasa, Chedengwa, Ilazo na Kilimani. Katika miradi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, jiji la Dodoma lilipewa fedha takriban bilioni 89 na mradi mwingine unaendelea utakamilika mwezi wa 5 tarehe 15 wa upembuzi yakinifu na usanifu wa michoro ya miundo mbinu ya maji taka na maji ya mvua ndani ya jiji lote. Kwa sasa iliyotekelezwa kukamilika ni kama ifuatayo. Hiyo ni stendi yetu kuu ambayo itaitwa Dodoma City Bus Terminal. Ni stendi kubwa yenye jengo lake lina mita za mraba takribani 18,000 jengo hilo lote. Lakini pia eneo lote la stendi lina ekari takribani 60 na tuna soko letu, nimekuwa nikitoa taarifa mara kwa mara, hiyo hapo inaonekana la jiji la Dodoma, ambao kwa kiwango kikubwa mradi huu umekamilika, bado tu side works, kazi za nje kwa maana paving pamoja na kazi zile ndogo ndogo. Hilo hapo kuna eneo lile la kituo cha malori kule Nala ambacho kinaweza kuhifadhi malori 300. Hili ni eneo la mapumziko pale Chinangali Park. Ni eneo ambalo lina michezo yote. Tuna michezo ya watoto wetu, kuna eneo la michezo ya watoto yani children playground, kuna eneo la kuogelea la watu wazima linaitwa senior swimming pool ambalo lina viwango vyake ni wale wanaofahamu kuogelea ni Olympic standard. Iko pale swimming pool, lakini pia na junior swimming pool kwa ajili ya watoto wadogo. Kuna wanyama wale mfano mnaoona wote watano, picha zake ziko pale. Lakini pia kuna eneo la vyakula kwa maana food shops. Lakini pia kuna eneo la tunasema stage ya live band ambayo tutakuwa na sound system pale pale. Wale wanaopenda muziki wa dance watakuwa wanakuja pale wanaimba bila kuja na maspika. Lakini pia kuna eneo lingine la michezo kama vile table tennis pitch, kuna mpira ule wa table tennis. Kuna eneo pia la volleyball na basketball, nadhani picha zijaonyeshwa. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante kwa kunisikiliza na Mungu atubariki sote.